Huyu mimi akubali kwamba kachukua vitu vyangu. Mimi sitaki kuleta fujo kwa watu. Huyu tuende naye nyumbani.
Uende na nani? Yaani
Sasa no, sasa
Huyu
uende na
sikia, K, sikia, Kenaso no.
tuende naye nyumbani. Mimi huyu nambeba begani Zompa. Mimi nambeba begani asubuhi.
Naso, sikia usena wa K Kenaso, sikia, no, usimpige, sikia.
Pasua mzompa. Sikiliza, mimi la sivyo. Yaani mimi bora.
No, sikia atasema. Yes, ni Zompa K jamani, kama kawa, kama tawa, kama kawaida niko na mwanangu mmoja hapo anamuita K Naso. Bwana huyu mwamba kwa mara ya kwanza na nishai kukutana naye na nishai kufanya naye content moja. Ile content ilikuwa ina hali mbaya sana, ilikuwa na vurugu na nini, tulipigana tukavunja mpaka chaga za vitanda. Ya, ile content jamaa alikuwa ameenda Mr. Right kutafuta mwanamke, alafu alikuwa amemwacha mdada mwenye ujauzito wake Tanga. Huyo dada baada ya kuona ile video akawa amenifuata mimi ili twende kwa huyu bwana tulivyomuona, mambo yakaja akawa mengi sana. Sasa juzi alinitafuta mshikaji, ilibidi nionane naye juzi, lakini juzi nikashindwa kuonana naye kutokana na harakati za hapa na pale. Sasa leo nimekutana na mwanangu, leo amenitafuta mwenyewe, maana siku ile nilimtafuta mimi, ila leo amenitafuta mwenyewe. Mwanangu, una jambo gani?
Mwanangu, yani issue nzima ipo hivi. Mimi hapo bwana na kipengele.
Yeah.
Sababu kama navyojua yani Zompa ni mzee wa kusuluhisha baadhi ya mambo fulani.
Yeah.
Unaelewa? Si unajua hapa mjini mimi hapa nilivyoingia hapa kipindi kile, japokuwa yani mambo mengine yalitokea yale nini na tulishamaliza afu fresh saizi maisha yamenyoka hivi. Nadhani kama unaangaliaga kipindi cha Love or Pop Balloon, kuna mchumba pale niling'oa naye pale.
Hapo hapo tangu niulize swali mwanangu. Ulikuwa na mchumba tukakutana naye kule ambaye sio uliotoka naye Mr. Right. Wa Mr. Right ulikuwa ushaachana naye. Alafu ukaja ukampata mwingine tukakutana naye kule. Lakini pia ulikuwa umwacha mwanamke Tanga. Lakini pia ule pale ukaachana naye, umeenda tena kwenye Love and Pop Balloon, umechukua tena mwanamke mwingine. Hivi mwanangu, mbona unakuwaga unabadilisha mwanamke kwa kipindi kifupi sana? Yaani kwa nini?
Mimi sio kwamba nabadilisha mwanamke kwa kipindi kifupi, ila yani situation ambayo inakuwepo ndio huwa inafanya kwamba mimi itokee hivyo, kwa sababu kwa mfano yule mwanamke ambaye nilikuwa naye kipindi kile, yule mwanamke mweusi Nux kweli yule. Sasa yule mwanamke yule siku ile, tangu siku ile maelewano hayakuwepo kulingana na ile situation ambayo tulikutana nayo siku ile. Nadhani wewe mwenyewe uliona pale mahusiano yale yalivunjika. Unaelewa? Alafu mimi nikicheki, mimi ni mtu ambaye niko busy sana na mishe zangu mwanangu hapa mjini. Mimi muda wa kwanza sijui kusema sijui nini, labda na kupata nafasi labda kuna na chumba sijui mtaani sijui nini nini. Mimi hizo habari sina.
Okay, sawa, sasa nielekeze huyo dada kwenye hiyo Love and Pop Balloon.
Kwa hiyo ndo
Huyo dada kwenye hicho kipindi sijui kafanyeje yani.
Mwanangu, yani yule dem bwana, kiukweli yule dem pale mimi nilivyompata niliamini kwamba ndo mwanamke wa maisha kulingana na ustaarabu wake, nidhamu ambayo alionyesha pale, na nilikuwa tayari kubadilika kwa vitu vingi na nilianza kubadilika kwa vitu vingi, na nashukuru Mungu hapo katikati hapo tulikuwa tuna ma project na Blaza Chino pale, na Chino alikuwa ana project na Mr. Zuga, msanii wangu yule Mr. Zuga ambaye unamvishaga, sina unampata. Sasa tulikuwa tumesafiri, tulikuwa tumeenda kushoot South Africa hiyo nyimbo yao mpya. Mimi nilivyotoka kuna cheni nilizisahau pale ndani, zile cheni zilikuwa zina gharimu kama milioni 1 tu na laki 2. Lakini kuna kiasi cha pesa pia nilikuwa nimekiacha pale ndani na nilimwacha yule mchumba mwanangu. Mimi narudi, tunatoka safari, tunafika pale mchumba hayupo, simu haukoti. Mara ukimpigia simu subiri na kucheki sijui nini, mambo mengi, dakika za mwisho haukoti simu. Sasa katika moja na mbili, mimi hapa nimekuja kujua kwamba yule dem bwana anaweza akawa anapatikana kwa kujificha ficha, kwa sababu pale alipokuwa anakaa mwanzo nilienda nikakuta amehama biashara ambapo alikuwa anafanyia pale amehama, unaelewa? Sasa sielewi kwamba kanitapeli, ananifanyia uhuni au vipi. Kwa hiyo ndo maana nikaamua kukucheki mshikaji wangu leo ili nini, labda kama naweza nikakupa namba zake, labda wewe unaweza ukampigia kwenye simu yako ukanikutanisha naye, kwa sababu mimi kila nikimcheki huwa yani aisee anaingilia hapa natokea hapa. Mimi nataka nikutane naye.
Kwa hiyo sasa hapa wewe kwanza, yani swala lilo kuwepo ni kwamba mjanja leo na watu umemuotea yani. Kwa mwanangu mtenda naye katendwa.
Sio mtenda katendwa, yani haya mambo yapo mwanangu.
Kwa hiyo mchumba bwana, mchumba amekuotea. Yaani badala wewe kusafiri kwa mwacha geto na mazagazaga kibao, yeye amepita nayo.
Amepita nayo.
Bwana, yaani watoto wa daa sijui wana nini yani. Na watoto wa daa siku hizi wa kutembea na hela, Yaani mchumba akija geto kwako, asipopita na hela, atapita na kitu chako chochote cha thamani. Wanangu kweni makini wanangu. Kweni makini, hususan ya mademu wa kupita pita, umjui katokea wapi, unamkaribisha utawala, atakuja akuulize ndio kinachotokea kwa mwanangu. Alafu kesi kama hizo zimetokea nyingi sana, nimezisikia nyingi sana. Hem, nitilie minamba mwanangu. Koda ikamwisho hujui anapatikana wapi, ila yuko hapa town.
Yuko hapa town kwa sababu nikimpigia anaingilia hapa. Hizi namba zenyewe zile namba kani block sijui hapatikani, ila kuna namba hizi hapa nasikia anapatikana.
Niandikie. Kwa jamani.
Hizi namba kuna mtu kanitumia, ni rafiki yake. Kwa hiyo nataka umpigie, labda wewe unaweza ukajua namna ya kuongea naye ili tukaweza kumpata.
Imeisha lo mwanangu. Oya jamani, kweni makini. Nyawazi wako okota okota mademu kama yule mwanangu tajiri mtoto. Ayo mili na yeye akimpata dem leo leo tu anambeba, ni angali katokea Msata, katokea Matombo, katokea Mbagala, yeye anamkaribisha utawala.
Hii hapa kaka.
Kwa kweni makini wanangu. Ngoja tumpigie bwana hapa aliye shemeji tapeli, tumsikie anasemaje.
Ah, wewe tapeli.
Na sijategemea mwanangu. Mwanangu alinisumbua sana mpaka polisi.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali subiri au jaribu tena baadaye.
Toba, hao ndo kashato block wote.
The number.
Au ana tabia ya kurusha kindege. Halo?
Hello.
Habari?
Salama.
Safi, samani bwana, unaongea na Zompa content creator. Unaongea na Zompa, naitwa Zompa. Mimi huwa na shoot challenge za kuhakiki mahusiano.
Ah, sawa, nikusaidie nini sasa? Maana nakujua wewe.
Unanijuaje?
Nakuona sana TikTok challenge zako unapeleka watu.
Sawa, sasa
Mhm.
mimi sijatumwa na mpenzi wako dada yangu, sio kanikimbia. Bwana mimi kuna ndugu yako tu nimekutana naye, ameniambia bwana mimi nina ndugu yangu nataka nimfanyie surprise ya zawadi. Tafadhali naomba Zompa nipelekee. Ndio hicho kilichonifanya kupigia simu dada yangu nikuombe ulipo nikuletee zawadi yako.
Una uhakika?
So mpenzi wako, yani ni ndugu yako tu.
Sawa, mimi nipo nyumbani.
Nyumbani wapi?
Nipo Sinza hapa kwangu.
Kwako Sinza.
Mm.
Sinza sehemu unaweza kanitumia location?
Sawa, nakutumia WhatsApp.
Nitumie hapa nani sasa hivi.
Sawa.
Haya. Nikifika nakupigia.
Sawa, haina shida.
Haya. Ye bwana eh. Yaani kiulaini amejaa kwenye mfumo. Maana kujua vizuri kama nanijua. Sasa umchumba jamani amejaa kiulaini, ngoja tutumie location hapa. Tutumie location. Kwa hiyo unachokitaka mwanangu, unataka macheni cheni yako, si ndio hivyo?
Ah, yaani mimi ninachohitaji bwana, ninachohitaji ni cheni, lakini pia kuna pesa alichukua mle kama 600,000 hivi, lakini hizo pesa mi si kitu sana, kitu zaidi ni cheni, kwa sababu zile cheni I say zile cheni, yani shida sio kuzinunua tu, shida yani ni kwamba unanunua kwa gharama, alafu tena zinatoka mbali, unaelewa, zinatoka mbali. Kwa hiyo mimi ninachohitaji ni zile cheni, yani asifanye masiara kwenye zile cheni.
Sasa nisikilize mwanangu, mimi wewe nakujua. Siku ile kule juu ulileta shida sana mwanangu. Yaani ulinisumbua sana ile siku mwanangu, mpaka dakika ya mwisho kuja kufikishana kwa mapolisi sijui nini, mambo yalikuwa mengi. Leo tunaenda kwa demu. Demu hawezi akatuzidi sisi nguvu. Kwa tukifika pale mwanangu, kama ulivyonitafuta kistaarabu na mimi nimekubali kufanya jambo lako mwanangu, kiroho safi. Tufike pale kistaarabu, tuongee na demu kistaarabu. Masala kufika pale Sinza kwanza kutaka kuleta kashikashi, mara sijui umpige demu. Bwana leo mimi niko peke yangu. Masala kuvutana vutana mimi sitaki.
Ah, hilo limeisha mwanangu.
Na yani nakwambia kabisa mapema sasa kwanza kuvutana vutana sijui kukimbizana kimbizana eka eka mimi sitaki, nachokaga sana yani.
Oa Zompa, mimi nakuhakikishia mwanangu, yani amani itakuwepo pale endapo mwanangu.
Ya tunaongea kistaarabu. Yaani bila kashikashi yoyote, mtoto wa kike anaweza katuzidi sisi wanaume wawili. Chanso tunaongea naye na tunaongea tunajua tunafanyaje.
Ni kweli mwanangu, ila mimi ninachoomba mwanangu, nipambanie mwanangu, nizipate zile cheni. Zile cheni zimetoka mbali bro, yaani licha ya gharama ya kununua si kitu sana, lakini zimetoka mbali, afu unajua kitu ukiona kipenda, yani unaelewa eh.
Basi hilo limeisha mwanangu. Oya tunaelekea Sinza, watu angalia location kashatuma. Ya ametuma. Ameshatutumia location bidada. Sasa hapa tuna request tunaelekea alipo bidada maeneo ya Sinza hapo.
Unaona
Tunaelekea alipokopo bidada. Tunaenda kucheki mazingira yamekaeje. Je, tutapata cheni za msela au naye ndo kashauza? Twenzetu mwanangu.
Kameramani kazi kwako. Eh bwana, hii safari ni Sinza hii. Safari Sinza jamani, kuchukua vyeni vya msela. Ila mwanangu watoto wa damu mwanangu.
Ah, mtoto mshenzi kinoma mwanangu.
Wanapita mpaka na vyeni vya wauni.
Ah, mwanangu yani yule mtoto mwanangu yani nilimwaminia kisenge yani.
Hatari na nusu. Lakini na imani atavirudisha mwanangu.
Ah, mwanangu yani naomba yani asije akakuwa amekutana na mtu ndo kamrubuni nini kuvichukua vile pale vyeni mwanangu.
Sasa kama yani hata kama kauza nitamwambia atupeleke ambapo yeye kaviuza hivyo vyeni, kwa sababu yani bora ukavinunue tena wewe kule.
Eh.
Kwa sababu tumesema adimu kuvipata.
Yaani ni bora nivipate.
Wewe ulivipatia wapi?
Ah, mwanangu zile cheni aliniagizia Mr. Zuga mwanangu. Aliniagizia Mr. Zuga anapoagiza zile zake ndo aliniagizia zile South ya mwanangu. Unajua si tulienda kule South lakini
Hapa mwanangu kuna chai moja safi sana, kwanza nipige chap chap. Afu tuondoke mwanangu, au vipi?
ah, poa mwanangu. Hamna noma mwanangu.
Hey. Hey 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 hey. Wako wapi hawa?
Cheni zenye thamani ya 1,200,600 ilikuwepo mule ndani. Yaani amenifanyia ubaya mno kaka.
Ah, watu wabaya sana.
Yaani amenifanyia ubaya. Yaani zile cheni nakumbuka uliagizaga South Africa pamoja na zile zako.
Ah,
Sasa amepita nazo, kwa hiyo ndo niko na mwanangu Zompa hapa, tunataka tufuatilie ili tuweze kuzipata.
hamna na mapatilieni hapa.
Haya basi poa kaka.
Wazuga. Wazuga.
Oya,
Nakuaje mkali?
yaani nakuaje?
Kama kaa.
Unyama?
Unyama kaka bwana, tupo tunafuatilia vyuma vya msela bwana.
Nakubali, nakubali mwanangu, washa moto hapo.
Inshallah mwanangu utavipata tu.
Saluti sana.
Poa.
Kwa hiyo ndo hivyo kaka, hapa ndo tuko tunafuatilia hizo cheni hapo ili tuweze tukuzipata yani kwanza.
Ah.
Maana hela zile si kitu, yani kitu bana cheni zile.
Wanywe zangu chai kabisa. Hii tukienda kwenye heka heka.
Nakubali, nakubali mwanangu.
Niko fiti bwana.
Inatakiwa vyeni virudi bwana.
Vitu virudi hivyo.
Ah, basi sawa kaka.
Poa.
Ah.
Kwa babake. Oh mwanangu, kwa hiyo
Ndo hivyo mwanangu. Yaani hapa vyeni vile vipatikane, vyeni babu, vyeni.
hivi ni lazima atoe hivi.
Ah, vyeni mwanangu.
Vyeni kutoa ni sheria. Sasa si yuko wapi? Si ni huyo.
Eh.
Ni huyo.
Ah, mwanangu yani da. Changamoto sana.
Kama kaa. Achana naye huyo. Mimi namtoroka.
Na mwanangu yani mimi nachowaza muda wote ni vile vyeni. Yaani huyo mtoto yani mwanangu da. Mtoto ananichanganya sana mwanangu.
Mimi nina imani mwanangu. Yaani unajua wanawake wengi wa kibongo wanapokuwa na matatizo sometimes wanakuwa kama wamechanganyikiwa akili. Kwa sababu hicho kilikuwa ni kitu cha kukwambia, ushansoma? Yaani kilikuwa ni kipengele cha kukuelekeza bwana. Mimi nina janga 1 2 3 unanisaidia vipi? Au mwanangu umsaidiaje mchumba?
Ah, yule mchumba anakwambia acha tu mwanangu. Yule mchumba nilimpata kwenye kile kipindi, lakini alikuwa hataki kabisa hela zangu.
Hapo sasa mwanangu, unajua wanawake bwana
Nampa pesa hataki mwanangu. Unampa hela hataki. Kumbe ananinyemelea mwanangu yani.
Anakutengenezea maslahi. Aisha kujua wewe mtu wa kutoka.
Ah,
Aisha kujua wewe mtu wa kutoka. Hapo sasa kitu kingine, hawa wanawake wakutana nao mwanangu kwenye vipindi, achana naye kwa sababu unakuta humjui tabia yake.
Yeah.
Unasoma?
Eh.
Hujui katokea wapi.
Eh.
Anaona mbeba moja kwa moja unaenda ndani mwanangu, hicho kitu kibaya. Huyu ndio wa mwisho mwanangu.
Ah, yani mwanangu mara mwisho.
Kwa dakika ya mwisho mwanangu unamsamehe udemu au inakuwaje? Mimi nataka mwanangu udemu mkaushie mazima. Ukishapata mazingira yako huyu ndio wa mwisho. Tafuta mwanamke mwanangu, utakutana naye kwenye mazingira yoyote nje na sehemu kama zile pale unaenda unapewa mchumba unaondoka naye. Tafuta mchumba sehemu mazingira yote mnakubaliana fresh unamweka geto.
Ah, ni kweli mwanangu.
Ambao umeshamchunguza wewe mwenyewe.
Yaani mwanangu wazo hilo hapo ambalo unanipa hapa ni zuri sana.
Mimi nakuelekeza mwanangu.
Kwa sababu mwanangu yule pale mwanamke ilikuwa rahisi sana kuniingiza kwenye mkenge, kwa sababu yule mwanamke bwana alikuwa na biashara biashara vyake fulani vya vipochi nini. Sasa yani ikitokea yani hata unampa hela unakuta anakukataa. Ah, mimi nikaona mwanamke nimepata hapa. Kumbe mwanangu yani mimi yani Big Mr. Zuga pale kanicheki, wewe dogo tuamshe tukashuti lile chupa ambalo wamefanya na Chino wana man. Tukashuti South, tumeenda kushuti mwanangu, narudi mwanangu nakuta demu kang'oa na vitu vya thamani.
Wewe alikuwa anakusubiria ujae kwenye mfumo
Yaani sijui aliingiliwa na pepo gani huyo mwanamke. Yaani mwanangu yani
kwa mabasi ya mwendokasi mapya yamekuja kumbe.
ndo haya
Wanamulika basi la mwendokasi jipya mwanangu.
kweli mwanangu. Ya kijani ya
Kijana mchanganyia ladha.
rangi ya CCM ya
Moffat. Linaitwa Moffat.
Moffat. Da, sema hatari sana.
Noma sana. Hii noma hii.
Da.
Na hapa tuombe Mungu mwanangu kimazingira awe hajaviuza bado. Mimi na wasiwasi akiviuza inawezekana kama ameuza bei rahisi.
Da see.
Alafu kama kamuuzia mjanja, huyo mjanja naye anaenda kuuza sasa. Alafu anaenda kuuza kwa hela nyingi.
Yaani mimi kitu ambacho nahitaji bwana Zompa, sawa. Mimi kitu ambacho nahitaji kama ameuza basi atupeleke kwa huyo mtu ambaye amemuuzia.
Na ndo mwenyewe ndo nilikuwa nasema hivyo.
Aidha tutaangalia tukishafika hapo nyumbani kwake, tunaweza tukampa pesa afate vitu vyetu arudishe, kwa sababu pesa sio shida, shida ni vyeni vipatikane.
Ya.
Kwa sababu mimi nikisema hapa kwamba nipate vyeni vingine kama vile itanikosti zaidi kuanzia usafirishaji mpaka ununuaji, lakini yeye vile vyeni anaweza kawa ameviuza kwa thamani ile. Kwa hiyo lazima tutaokoa kitu.
Kabisa.
Lazima tutaokoa kitu.
Watu tuone inakuwaje mwanangu. Kwa hiyo tufike eneo la tukio tuone jambo limekaa vipi.
Yaani mimi kwenye hela huko sijui nini, kwa sababu hela kama hela nilikuwa nikimpa sana yule mwanamke, lakini alikuwa hahitaji pesa, na mimi pesa sio shida.
Lakini pengine kweli yule demu unakuta alikuwa hataki pesa labda, lakini labda hayo matatizo alokutana nayo ndio yamemchanganya.
Shida vile vyeni. Sasa ndajueje kama na matatizo?
Sometimes moja wengi wanakuwa wanafanyaga matukio ambayo sio tabia zao, ila wanakuta changamoto ambayo anakutana nayo inakuwa kubwa kushinda hivyo vyeni vyenyewe, kachukulia pona hizi cheni tu. Mimi siwezi nikashinda kumsaidia labda mtu wangu wa karibu au kitu gani sijui kufanya kwa sababu ya cheni. Yeye anaamini hizi cheni tu zinapatikana. Umeona bwana, kwa huwezi jua mwanangu, ngoja tuone. Mazingira ya location hapa inaonekana tushafika mwanangu.
Ni kweli yani. Afu hii mitaa
Inaonekana tushafika. Hajawahi kukuleta huko.
huko hajawahi kule Kahama naye kwenye alikuwa anakaa na mwanamke yule.
Hivi mlikuwa mnakaa maeneo gani?
Ndio maana nikisemaga wanawake weusi nuks wanaweza wakanichamba vibaya,
Location inaonyesha tushafika.
wakanisema vibaya, lakini yani sijui kwa nini yani kila mwanamke mweusi nayekuwa naye ananiletea mabalaa sana.
So yule ni wangu kwa muda akasema babani.
Kama yeye, lakini yule sio yeye. Yule sio yeye. Yeye ni mfupi mfupi. Wewe kumuona kwenye kile kipindi mwanangu.
Sijafuatilia.
Yule ambaye nilitoka naye kwenye kile kipindi cha Love Pop Balloon. Yule. Shemeji. Ndo hapa.
Shuka nani DOP? Hatimaye tumefika. Sasa sikia sasa.
Umeamua utokee kwa huku.
Hatujui ni wapi.
Ungevutia haya.
Nataka nimpigie lakini sana na wasiwasi wewe je? Anaweza akakuona.
Kwa hiyo nijifiche.
Si ngoja tumalize na suka. Suka shilingi ngapi kwani? Bora umerequest shilingi ngapi?
3,000.
Hem, njoo kwanza huku mwanangu. Sina wasiwasi hapa sija akakuona akajibana unajua.
Da.
Location imenipeleka kwenye nyumba ile unajua.
Kwa nyumba ile pale.
Sasa na wasiwasi inawezekana.
Sasa ungempigia.
Na wasiwasi inawezekana kamle.
Da.
Watu mpigie kwanza.
Mwanamke jaa huyu.
Watu mpigie.
Lakini hapa ilitakiwa nijifiche.
Jamani, bidada nimempigia sana simu hapa alikuwa hapokei, lakini hapa saa hizi naona amenibipu hapo, ngoja nimpigie. Sasa hapa cha kufanya mwanangu sikia. Huyu hapa sasa hivi nikimpigia anapokea. Nataka wewe nikufiche. Huyu tumweke wapi mwanangu huyu? Sasa eh?
Kama vipi mimi nibane hata hapo au nanili.
Hiyo hapo ni nini mwanangu? Utaingia hapo basi, ngoja. Ngoja akisema natoka unaingia hapo sawa? Alafu mimi nikiwa naenda tu ukiona tu nimeshaonana naye, fusi uje.
Hii hapa 89 mwishoni.
Sawa.
Sehemu ngoja.
Ngoja. Ukiniona tu amekuja mwanangu, nifuate sawa?
Halo?
Halo?
Bwana, ile location ulionitumia ndo nimefika hapa kwenye location.
Be?
Nimefika kwenye ile location ulionitumia, nimeshafika hapa nje, nipo hapa barabarani hapa.
Ah, sana nakuja.
Unakuja?
Eh.
Haya. Toka toka. Tulia mwanangu. Cameraman jifiche, jifiche, nenda pale, nenda pale, nenda pale. Asikuone, asikuone. Asikuone, fika kama unarekodi vitu vyako.
Oya, kwa akija nifuate nyuma au?
Siji, ngoja, siji ndio yule pale. Kausha subiri.
Ah.
Oya, inakuaje? Uko poa? Nimeshukia hapa kabisa. Inakuaje?
Safi kabisa. Haya, hizo zawadi ziko wapi?
Umeniona kuja mikono mitupu umeshangaa, au sio? Zawadi zipo, sio mikono mivimba vimba. Sasa nakupeaje hapa zawadi barabarani? Kama nina kibunda cha hela, wataka majambazi yote watu waone wajue nimekupa hela. Utakuja kuibiwa. Wewe kwako wapi? Karibu.
Mimi naishi humo ndani.
Nikaribisha hata ndani, ninywe hata maji, nitie baraka zangu, nikupe kibunda chako niondoke au?
Hadi ndani tena. Haya, ingia.
Au usalama si upo lakini au upo na shemeji?
Ah, upo usalama.
Uko mwenyewe? Poa, twenzetu.